Lakini mtoto hana uelewa, hawezi kuelewa chochote. Ilifika mahali alipofikisha miaka 8 alikuwa anawaambia kabisa, wacheni niwaambieni kitu, kuzimu ni nzuri mno, mimi ni malkia na ninaishi na ulinzi. Na anasema kabisa, fulani jirani yetu huyu hapa ndo ndiye aliyenitawaza. Kidogo yule mtoto akaonekana ana fimbo, ana taji la umalikia mkubwa kule kuzimu. Baba ni mzee wa kanisa, mama ni shemasi wa kanisa, hawajui haya mambo. Ubongo wa mtoto ulikuwa wazi, umekuja ukaja kunenewa vitu, ukapandiwa vitu, ukajaziwa huko vitu. Umeona? Tufanye nini kama si kurudi pendoni, kama si kurudi kwenye yale maagizo ambayo Mungu anawaambia wana wa Israeli? Tufanye nini?